Tuelekee sehemu nyingine kuangazia masuala ya wapendanao. Hassan Mugambi niko.
Ambapo maadhimisho ya siku ya wapendanao yakifanyika hii leo katika kaunti ya Nakuru, wakazi wameonyesha upendo wao kwa njia ya kipekee kwa wale walio hospitalini na wanahitaji msaada wa damu.
Hafla hii inaendelea sasa hivi katika ama katikati ya mji huo, na Evans yupo hapo, sijui kama yeye ashatoa damu amechangiza ama bado, lakini Evans Asiba, tufahamishe tu kwamba idadi ya waliojitokeza siku ya leo ni ya kuridhisha au bado tunatarajia wengi wajitokeze? Manake swala la hiari sio swala la kulazimishana.
Rashid pamoja tuna Hassan, mlivyouliza ni kwamba idadi kubwa imekuwa ikimiminika hapa kwa madhumuni ya kuweza tu kutekeleza wajibu wake kwa ishara mapenzi kwa wale wanaohitaji damu katika hospitali tofauti tofauti, na pia akiwemo Marian Nyambura ambaye ni ripota yetu pia ameweza kupata fursa hii ya kuweza kutoa damu na hasa dakika chache zilizopita, na moja kwa moja tu tutakuwa tukizungumza na wale ambao wameandaa shughuli hii kwa ishara ya mapenzi kwa watu wale walio niseme na tatizo tofauti tofauti, hasa walio katika hospitali. Na moja kwa moja tu pengine tu ukianza kwa kujitaja jina, tuambie mulianza saa ngapi na sasa hivi hali vipi, idadi ya wale wanaoingia ni wangapi?
I'm Lily Beatrice, working with the Kenya Blood Transfusion Services, Nakuru region. Blood donation today, Valentine Day, we started at around 8:30. And so far we have collected over 30. We are approaching 40. And the day is still young. We hope to get more.
Hebu tuambie mlikuwa mnatarajia nini, wangapi mlikuwa mnatarajia kwa siku kaa hii? Tunajua kwamba wengi wanakuja kwa minajili tu ya kuweza kuonyesha mapenzi kwa wale wanaohitaji damu katika hospitali tofauti tofauti.
Our expectations was we get about 300 today, but okay, we have not given up hope, but the turnout has gone down. In the morning, it was a bit high. I don't know what's happening, but people have gone back to work and back to lunch. So we are here to stay, and so we are expecting them to come back.
Asante, kila la heri basi, na asante kwa shughuli hiyo nzuri. Na moja kwa moja tu nitaweza kujiunga na baadhi ya wale wanaoshirikiana katika shughuli hii hasa ya kuweza kutoa damu, na tukizungumza na ndugu hapa, pengine tuambie kwako kibinafsi ni sababu gani imefanya ukaweza kujitolea kuhakikisha kwamba siku hii ya wapendanao umeweza kutoa damu kwa ishara ya mapenzi, pengine kwa wale walio na tatizo linalohitaji damu.
Kwangu leo ni siku ya kupendana, mi napenda nchi yangu, so natoa damu kusaidia wale wenye labda wana shida ya damu. Alafu tena mi ni mwanaspoti na huwa najiambia labda kwa mwaka niweze kutoa damu mara mbili.
Haya, pengine kwa sababu ya muda tutaweza tu kupata sauti ya mwisho. Dada, pengine kwa jina na utuambie sababu gani ya kuweza kutoa damu kwa siku hii.
Mi naitwa Esther na nimefurahi sana. Kwanza ni siku yangu ya kwanza kutoa damu na at least damu yangu itasaidia mtu mahali mwenye ako on emergency.
Haya, mliosikia hao tu ni baadhi ya wale wanaoshughulika na niseme tu kwa walio hapa katika zoezi hili la kuweza kutoa damu kuhakikisha kwamba ameweza kusaidia maisha mmoja yule anahitaji damu hiyo katika hospitali kwa ajili ya maradhi tofauti tofauti. Na tukiwa hapa pia tumeona pia wenzetu wakiweza kutoa, KM Merian pia ameweza kutoa vile nilivyokuambia hapo awali. Nami pia dakika chache kutoka sasa hivi nitakuwa pia mimi nikifanya zoezi hilo la kuweza tu kuhakikisha kwamba tumeweza kusaidia yule mmoja anahitaji damu ka ishara mapenzi katika siku hii ya Valentine's ikiendelea tu niseme kwamba kuadhimishwa kote nchini. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwa studio langu jina Evans Asiba.